Wapendwa katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, ni furaha kubwa elioji leo nimekutana tena na ndugu yangu hapa. Mara ya kwanza tangu ulimwengu kuumbwa sijai kutana naye kama ilivyo ada. Na kabla hatujakwenda zaidi katika maongezi na mahojiano na kukumbusha jina la kwangu Ismail Said. Hii ni channel yako ipendayo ya Ex Imam TV, na kama huja subscribe fanya hivyo, alika wenzako kwa sababu tunazungumzia mambo muhimu, mambo ya dini. Nafikiri umenielewa, umenifahamu. Hebu turudi kwa mgeni wangu aweze kuniambia jina la kwake ndio tuendelee zaidi. Rafiki yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Francis Baya.
Francis Baya. Francis Baya, nashukuru kukutana na wewe. Je, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Mkristo wa kuzaliwa na wazazi walikuwa Wakristo ama ni Mkristo wa kuingizwa?
Ni Mkristo wa kufanya kuingizwa.
Yaani hukuzaliwa katika Ukristo.
Sikuzaliwa katika Ukristo.
Wajua mtu akianza hivyo nakaa vizuri, maana hapo ndio nataka kupasikia, ndio lengo langu. Kwa hivyo Bwana Baya, napenda sana majina ya kienyeji, maana ndo majina yetu asilia. Bwana Baya, unasema wewe ni Mkristo lakini kwa kuingizwa.
Ndiyo.
Sasa wazazi walikuwa Wakristo?
Wazazi wangu hawakuwa Wakristo.
Wazazi walikuwa si Wakristo.
Ndiyo.
Wewe ulikuwa ni sasa wazazi wako walikuwa katika dini gani?
Hawa walikuwa ni pagans tu, lakini ma brother zangu ndo walikuwa Wakristo.
Kwa hivyo kwa ufupi, nyinyi wazazi wenu walikuwa ni wapagani. Kwa lugha nyingine, mtu asifikiri ni matusi, pagani yule ambaye kwamba amejiweka kando na Mungu. Kwa hivyo usije ukatumia lugha hii kukejeli watu. Lakini tunaposema wapagani maanake wale ambao hawamjui Mungu. Kwa hivyo wazazi wa Baya na ndugu zake walikuwa si Wakristo, lakini wao yeye na ndugu zake wakabahatika kuingia katika Ukristo. Sasa tutaanzia hapo kwa wazazi, hatutakwenda zaidi, pengine kama tutakuwa tunagusia, lakini sana tunamlenga Baya. Sasa Baya, katika kumbukumbu yako ni jambo gani ambalo lilikufanya wewe kupenda Ukristo na hukuzaliwa katika Ukristo, na ilikuchukua mwaka gani? Uliingia mwaka gani katika Ukristo? Ulimkubali Yesu Kristo mwaka gani?
Yaani nilimkubali Kristo wakati nilipokuwa mtoto mdogo. Ndiyo. Ndugu zangu ndo walikuwa wanaenda kanisani. Sasa kwa njia ya vishawishi, wakaja wakanishawishi, pia wakaniingiza katika ile dini ya Ukristo.
Na kwani kando na kwamba nimesema wazazi tuwagusia tu ili kupata jumlia, kando na hapo kwamba wazazi hawakuwa Wakristo, walikuwa ni wanatumia nguvu, walikuwa na nguvu gani? Walikuwa ni washirikina ama walikuwa tu si Wakristo na si washirikina?
Kusema ile kweli, walikuwa washirikina. Wazazi walikuwa washirikina. Maanake hata kwa waganga walikuwa wanaenda.
Kwa miungu.
Walikuwa wanaenda kwa miungu tu.
Walikuwa wanakwenda kwa miungu.
Ndiyo.
Na pengine wazazi wako tunaozungumzia wako hai?
Mzazi wa kike ndo ako hai, lakini wa kiume ndo aliaga.
Na mpaka leo huyo wa kike, unajua nimerudi nyuma kidogo, huyo wa kike mpaka wa leo hajaguswa kumkubali Yesu.
Yeye ni mlokole kufikia saa hii.
Tayari sasa ameingia katika amewacha ushirikina. Huyo sasa mama angekuwa, tungekuwa karibu na yeye tungemhoji kwa nini aliacha ushirikina akaingia katika ulokole, maanake kwamba amemkubali Yesu Kristo aliye hai. Kwa hivyo hatutaingia huko kwa sababu hayupo na tupendi kuzungumzia mtu, nataka tu kidogo. Sasa rafiki yangu Baya, umesema uliingia katika Ukristo ukiwa mdogo, ukakosa kwenda katika dini ya wazazi wako ile ya mapepo nini.
Ndiyo.
Unaweza ukakumbuka ulikuwa na miaka mingapi vile, ingawa ni kitambo?
Nilikuwa niko miaka 13 hivyo.
Miaka 13 vile.
Ndiyo.
Na ulihubiriwa na mtu, kitu gani kilichokuvutia vutia vile?
Matendo mazuri tu ya ndugu zangu ndo alinifanya mpaka nikavutiwa. Wakaniambia ukienda church unakuwa mtu mwenye umebadilika, unakuwa ni mtu kijana, unakuwa kijana mzuri. Si unaona? Nao kweli nilikuwa naona wakienda church, basi walikuwa na tabia mzuri sana.
Yani jamani, sikizeni maneno mazuri mazito kwamba ndugu yangu huyu anavutiwa na Ndugu zake kitabia, tabia zao. Sasa kawa anawauliza mbona tabia ziko hivi? Wanamwambia hata wewe ukienda chachi tabia zako zitabadilika kuwa nzuri. Angalia point muhimu, tabia za mtu bila hata kumhubiria. Nafikiri walifungua Biblia ama ni tabia tu.
Walifungua Biblia, walikuwa kila siku kila jioni naona wanafanya mkesha wao pale. Kabla walale wanasema ni wa join tuombe. Sasa by so doing pia mimi nami nikajikuta niko katika hiyo dini yao.
Wow. Na pengine hatua hii jamii, naomba tufuatilie vizuri katika mahojiano mazuri ya ndugu yangu Baya, mazuri Baya kama sijakosea. Yes. Sasa hatua hiyo umejiunga nao, je, ulisimama imara? Umesimama imara tangia hiyo miaka ukiwa na miaka 13 mpaka saa hii. Sina haja na sipendi kuuliza umri wa mtu, namuuliza tu kulingana na kuanzia miaka 13 mpaka mwaka huu ambao tu mwaka 2022, tarehe ngapi? 10, 2022 tarehe 10 mwezi wa 6, kuanzia ukiwa na miaka 3 bado umeshikilia wokovu wako ama ni nini? Ndio nataka kujua sasa hapo.
Nilishikilia wokovu vizuri, lakini kufikia mwaka wa 2021 nilipopata kazi huku Mtwapa ndo kidogo sijaenda church mpaka saa hii.
Rafiki yangu anasema ameshikilia wokovu tangu akiwa miaka 13 na akaona uzuri. Ametoka nyumbani nadhani, amekuja Mtwapa kupata kazi. Tukizungumzia 2021, sio? 2021 ambaye ni last year. Unaweza ukakumbuka mwezi, ndio sasa tufanye makadirio ya kuona tuendelee zaidi. Makadirio gani? Yaani mwezi gani hao ukikumbuka?
Januari ile.
2021 Januari mpaka hivi tunazungumza mwezi wa 6, mwaka moja na miezi 6.
Ndio.
Mungu kando, kazi mbele. Mtazamaji unaona point hiyo? Mwaka mzima rafiki yangu anapumua hewa ya Mungu free, anakula free, lakini amesema kwanza Mungu kando, kazi. Hapo napapenda sana. Hivi sasa tangu umwambie Mungu kando, kazi mbele, ina maana hujawahi kanyaga kanisani kwa huu mwaka moja unusu?
Sijawahi kanyaga kanisani kabisa.
Na kuna mtu yoyote amewahi kukufuatilia? Washiriki wao waliokuwa unashiriki nao, marafiki zako wamewahi kukufuatilia na kukuuliza kwamba unakwenda kanisani ama nao hawana huo muda?
Wamesha kunifuatilia kwanza mchungaji au mabradha zangu pia. Ndio.
Unawapa jibu gani?
Nilikuwa nawapa excuse ya kuwa sina fare kwenda huko.
Yaani wewe mwenyewe ulikuwa unawaambia huna fare ya kwenda.
Ndio. Nilikuwa nawaambia hivyo.
Na kabla sijakuza kwa kipengele B, hapo ukiwaambia hivyo kwamba huna fare ya kwenda huku, wewe moyoni ulikuwa unasema ukweli ama ulikuwa unahukumika kwamba hapo kidogo nimedanganya?
Hapo mwanzo mwanzo nilikuwa ni kweli sina fare juu nilikuwa nimeajiriwa kama nilikuwa na mwezi tu mmoja, nilikuwa bado sijapokea mshahara. Si unaona? Sasa nilipowaambia kuwa sina fare, ikawa ni it is very true.
Ndio.
Si unaona? Lakini kadri miezi ilivyoenda sasa nilikuwa napokea tu pesa. Lakini sasa huko kwingine sasa ikaja nikawa na sana nadanganya sasa.
Kwa hivyo mbinu hiyo ya kukwambia, okay, kabla sijakwenda huko, na walizidi kukupigia ama pia walifika pahala
Walizidi kunipigia.
hivi mpaka tunavyozungumza mimi na leo tarehe ya leo mwaka huu amewahi kukupigia?
Ndio, wamesha kunipigia.
Na usemi wako ni ule ule sina fea, ama ulibadilisha mbinu ya kuambia?
Wakinipigia au nilikuwa nawaambia nitakuja kanisani.
Kwa hivyo sasa ule usemi sina fea ulikuwa umebadilika. Jameni mtazamaji, napenda sana watu kuwa wazi ili mjue kwamba kuna jukumu la kumpigia mtu simu, lakini kumwendea ni bora zaidi. Mungu hakushindwa kutumia sauti yake kuja direct. Kumbukeni wana wa Israeli walisema wanataka kusikia sauti ya Mungu, lakini Mungu akawa anamtumia Musa. Kwa hivyo mimi nimejibeba mwenyewe. Hapa tulipo ni Mtwapa. Pana haswa hapa panaitwaje hapa Mtwapa? Eh? Kwa chifu. Hapa ni Mtwapa kwa chifu ambapo anajulikana. Kwa hivyo niko na ndugu yangu tunahojiana. Ukimsikiliza usilichukulie jambo kuwa ni jepesi.
Maana hapo panatakikana Roho wa Mungu ashuke. Sasa hivi mfano tumekutana, si ni kweli? Na pengine kabla sijakwenda katika zaidi, baada ya kutumia hayo maneno umewahi kutubia? Maana hujaenda kanisani, si ni kweli? Mwaka mzima na nusu. Unaposema hayo maneno ambayo umesema mwenyewe ni uongo, umewahi kukaa ukajutia jutia? Unajutia jutia mara ngapi angalau?
Nimesha kujitia sana kwa sababu kuja kwangu huku hata ni Mungu, isingekuwa Mungu hata singefika huku.
Na sasa ikiwa ulikuwa unawaambia hauna fea ya kwenda, hivi hilo kanisa la huyo bishop halina tawi lolote? Maana nasema hivyo kwa sababu kuna Wakristo hawawezi kwenda kwa kanisa lolote mpaka liwe ni kanisa la bishop wake, sio? Je, hilo kanisa lenu halina kanisa lolote maeneo ya Mtwapa huko ama karibu ambapo ungeenda kwa miguu ama ungeenda kwa matatu kidogo,
Iko karibu, kunaitwa Msumarini,
ambao kutoka hapa si mbali, si ni kweli?
ambao ni mwendo wa 50.
Lakini bado ulikuwa unasema hakuna fea.
Nilikuwa bado nasema hivyo.
Na sasa mfano hivi ulikuwa umepangaje kabla mimi kukutana na wewe siku ya leo? Ulikuwa umepangaje? Bado utaendelea kusema huna fea? Bado utaendelea kusema utakwenda? Ama sasa, hebu sasa nakupa nafasi uelezee hasa ulikuwa, nataka uchukue nafasi yako sasa, uelezee nini wakati ulipokuwa karibu na Mungu, sawa, ni hali gani uliokuwa nayo, na vile mwaka mzima umekuwa mbali na Yesu Kristo aliye hai, ni hali gani uko nayo?
Labda nianze kidogo hapo nyuma kidogo.
Yes. Nafasi ni yako.
Ndio. Kuna miaka michache yenye imepita huko nyuma, nilikuwa nimemaliza masomo yangu ya sekondari, ama kwa lugha nyingine shule ya upili, nikawa sina kazi.
Ndio. Ndio.
Lakini nilikuwa naenda church pamoja na ndugu zangu pale. Sasa kuna siku moja nikajiliwa na spirit fulani hivyo, akaniambia niende church na niombe, na kama ni milango ya kazi itafunguka. Kama sijadanganya, niliajaliwa ama nilibahatika kumshawishi kijana mwenzangu alikuwa anaitwa Samueli. Nikamwambia, vipi uko na kazi? Akasema ndio niko na kazi, lakini mimi nakaa kule Majlis, nafanya kazi msikitini, nalala huko huko.
Ndio.
So unaona, kwani umewaza vipi vipi wewe mpaka wasema tuende church tukaombe? Akasema ni wazo tu limenijilia na naona liko na msisitizo sana.
Sawa sawa.
Unaona? Akasema basi uonaje tukaanza kesho kwenda omba?
Ndio.
Unaona?
Lakini amepata kazi kule Majlis msikitini, lakini Mkristo.
Yuko msikitini lakini Mkristo, analala kule kule. So unaona? Sasa the following day tukaanza kanisani kwenda omba hivi kama evening prayers hivyo.
Ndio. Yes.
So unaona?
Ndio.
Kusema ule kweli, the first day hatukuwa na breakthrough ya kuomba. Tuliomba kama less than 5 minutes hivi. Unaona, tukakata tukaenda nyumbani. The following day tukawa tunaongeza kama dakika za kuhesabu, kila ukikicha tunaongeza tunaongeza. Ona, wiki ilipomalizika ile tukawa tunaweza kuomba kama lisali moja hivi bila kukoma yani. So unaona, tukifika pale church pale tunaanza na nyimbo za kuabudu, tunafungua vitabu vyetu vya tenzi. Ona, tunaingia kwa praise and worship, tunaimba, alafu tunaingia kwa worship song, tuna worship, tunaomba.
Ndio.
Yani agenda ilikuwa Mungu afungue milango ya kazi.
Nakupata vizuri. Ndio.
Ilipofika wiki ya pili, pia ile masaa ya kuomba yakaongezeka. Badala ya kuomba lisali moja tulikuwa tunaomba masaa mawili. Ilipofika wiki ya tatu pia yale masaa yakaongezeka. Badala ya masaa mawili tukawa tunaomba masaa matatu.
Matatu.
Nakumbuka Ijumaa yake kulikuwa kuna best yangu alikuwa anaitwa Lucas hivyo. Unaona? Lucas Mulokole, lakini kanisa yetu ilikuwa karibu na hapo kwao.
Ndio.
Sasa kama vile vile tulikuwa tunaomba usiku, akavutiwa sana yale maombi yetu. Unaona? Akasema, mimi si mlokole lakini napendezwa na vile venye mnaomba, yani mnaomba vizuri sana. Mnaonaje sasa mimi nikawa na escort? Basi akawa anaingia church, mara anatungoja huko nje tunaomba.
Ndio.
Sasa ilipofika ile wiki ya tatu mwisho mwisho, nilibahatika kwenda naye kanisani huyo kijana, lakini hiyo hakuingia church hiyo siku. Tukaingia sisi wawili. Tuliomba. Tuliomba masaa 3.5.
Ndio.
Tulipomaliza masaa yetu tukatoka.
Ndio.
Lakini tulikuwa yani tunahisi yani bado tunaendelea. Hatukujua kumbe Mungu alikuwa ametushukia pale. Si unaona? Tulipotoka nje yule kijana ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuniuliza mimi. Siku zote mlikuwa nakuja na wapeleka church. Unaona? Mnaomba lakini leo muomba sana. Maana ilikuwa nikitega sikio langu hivi nasikia maombi kama watu 50 hivi. Lakini kwa chungulia naona basi ni wawili. Unaona? Mimi hata sikumjibu chochote, nikamwambia sawa tuende nyumbani. Nikaenda, tulipofika pale tulikuwa tunaishi, tukamwambia basi waonaje, tukamwescort huyu kijana wetu mpaka kule Majlis. Alafu baadaye tupite na kama uwanjani hivi tukajisaidie. Unajua ulikuwa pale ulikuwa tunakaa, ilikuwa bado hatujachimba ile choo. Akasema basi sawa. Ilikuwa uwanja kucheza mpira huku kwa bush huko.
Ndio.
Tukaenda, yani tulipofika uwanja, yani tulimwescort yule kijana tukapita uwanjani. Lakini maajabu sasa yalitokezea pale. Unaona? Yaani kabla tumalize ule uwanja, ilikuwa ni kitu kama saa 4 usiku hivi, kuna mwangaza ulitupiga. Yaani ilikuwa ni zaidi ya mchana, yani kusema ule ukweli yani. So unaona? Yaani tungezubaa hivi kidogo, ule mwangaza tu ungetuangusha chini. Na ulikaa kama dakika 3 hivi stagnant hivi. Ukiangalia juu unaona kitu kama torch hivi imepiga, alafu imemwaga mwanga tu chini hivi mpaka chungu wamuona. Yaani tulishikana mikono hivi ukakaa kama dakika 3 afu ukavanish ule mwangaza. Sasa tukaanza kutetemeka. Unaona? Sasa kabla niongee lolote, yule kijana mwenye nilikuwa naye akasema, ulipokuwa mmetoka kule church nimewaambiaje? Nikasema mmetuambia tumeomba sana. Akasema, huyu anaweza kuwa ni malaika huyu, turudi. Nikamwambia ndio, huyu ni malaika bana.
Ndio.
Akasema, turudi.
Ndio.
Nikamwambia tujikaze basi. Tukajisaidia. Anza tokezea huko. Yaani tulikuwa tumeingia pia ule woga.
Ya uoga.
So na tukajikaza tukajisaidia afu bado tukaenda.
Naam.
Sasa ananiuliza uliza, sasa hii inamaanisha nini bana? Nikamwambia kusema ule ukweli, hii ilikuwa inamaanisha kwamba yani Mungu ametuangazia kwa kile kenye tulikuwa tunaomba, basi Mungu amejibu maombi yetu. Naamini kesho niko kazi. Kamwambia vile. Akasema kweli? Kamwambia ndio. Unaona Mungu ametuangazia bana. Akasema sawa. Naye the following day, yani nilala nikamka the following day kukaja mzee yani akanitaka ananitafuta.
Ndio.
Mzee wa Kiislamu tena anaitwa Mbarak Said yule. Anakaa kule Msumarini chini baharini.
Msumari ya.
Akasema, kijana, usiku silali. Kamwambia na nini mzee? Akasema, usiku siku basi kuna kuja mtu mweupe, lakini kaangalia hivi anakaa kama malaika hivi. Ananiambia huna kazi, nikuingize kazi basi mahali. Nikamwambia ndio sina kazi mzee. Akasema, basi ni sawa, lakini nafasi ndio hiyo imetokezea. Unaona? Uonaje utakuwa unafanya usiku lakini mchana utakuwa unafanya mambo zako. Nilimjibu kamwambia asante sana mzee kwa hilo
Pendekezo lako ndio.
lakini usiku ni wakati wangu wa kuomba, wakati wangu wa maombi, nimependa sana yani maombi. Akasema ni sawa, umependa maombi lakini fikiria hapo. Kamwambia basi sawa, ngoja nikafikiria hapo baadaye nitakuja nikujibu.
Tujibu.
Nilienda church, mimi ndio nilikuwa na ufunguo.
Ndio.
Ona, nikaenda nikakusanya wale vijana wenzangu vizuri. Si unaona, nikawaambia chenye kilinikuta jana. Unaona venye vimefanyika.
Nimefanya.
Hawako nikataza. Wakaniambia basi ni sawa, wewe nenda ukachape kazi.
Kazi.
Na ukweli nilienda nikachapa kazi na yako maajabu yenye kule kazini nilikuwa nayaona.
Ndio.
Yaani japo maombi kule nilikuwa nimewacha, lakini ona kule kazini usiku Mungu pia alikuwa ananitembelea bana.
Kwa hivyo kufupisha ni kwamba wakati hauna kazi ulimuomba Mungu sana, masaa mawili, masaa matatu, na kisha Mungu akakupa kazi kwa njia ya muujiza.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo tusimamishe, turuke. Sasa ushapata kazi, Sasa hebu sasa, maana hapa angalau umenigusia. Najua una mengi rafiki yangu.
Ndio.
Hebu sasa nipeleke hapa sasa vile umepata kazi, umeachana na Mungu. Maana pale panaonekana ulikuwa na amani, ulikuwa na hakika unamwona Mungu, miujiza inatendeka, lakini sasa imefika pale umewacha kazi, umepata kazi, hapo pana mtaro kati yako wewe na Mungu.
Ndio. Ndio.
Sasa hayo maisha unayoishi hapo unayaonaje?
Nilikaa kazini muda wa mwaka mmoja. Ulipoisha ule mwaka mmoja, nilipoingia kazini, yule mzee mwenye alinipeleka pale akaja akaniangalia akaniambia, "Kijana, nenda nyumbani, nafsi yangu imekukataa hapa."
Huyo wa Kiislamu anakuambia toka,
Ndio. Nafsi yake imenikataa.
nafsi yake imekukataa.
Ndio.
Wewe ni Mkristo, kana kwamba unakwenda kazini unaomba, yani unakwenda kazi lakini bado unaomba, hujamkataa Mungu mwaka mzima.
Ndio. Mwaka mzima.
Yule mzee wa Kiislamu akamwambia, bwana tafadhali niondokee, roho yangu imekukataa. Alikupa sababu yote zaidi hapo hapo kidogo eh?
Hakunipa sababu yoyote, lakini kusema ule ukweli, nilikuwa kidogo mbali na maombi yani. Nilikuwa kidogo mbali na maombi.
Kwa hivyo tuseme kwamba wakati ukiomba yule mzee mlikuwa pamoja, ama unasema nini?
Ndio.
Kazi ilikuwa inakwenda, wakati ulipopata kazi tayari ulikuwa umeachana na maombi.
Nilikuwa nimeachana tayari na maombi.
Nimekupata sasa, ndio. Kwa hivyo sasa hebu tumalizie kwa kusema hivi. Saa hii unaishi maisha gani kati yako na Mungu? Ya amani? Una usumbufu wowote ama uko salama vile wewe uko mbali na Mungu?
Kusema ule ukweli, venye niko mbali na Mungu, yani sina amani yani katika hii maisha.
Na umepangaje wewe? Wewe umepangaje kwamba sasa vipindi viwili vimekupitia? Kipindi cha kuwa karibu na Mungu umekionja, kipindi hauko karibu na Mungu umekionja, yani uko mbali, uko karibu, vyote umevipitia.
Ndio.
Umefikiriaje tangu mpaka hivi tumekutana wewe? Ni mawazo gani ulikuwa nayo
Mawazo yangu ilikuwa ni kurudi tu church.
kurudi church?
Ndio.
Lini ulikuwa umepanga? Mwezi gani? Mwaka gani? Siku gani?
Hata kama ni mwezi huu.
Mwezi huu. Na utaenda church ile ile ama roho yake nakwambia utafute church nyingine
Inaweza enda tu ile church yenye nilikuwa naenda tu.
ile ambayo ulikuwa umeenda, uendeleze pale pale?
Ndio. Niendeleze tu hapo hapo.
Na baada ya kutanga mbali na Mungu kwa huo muda, tukimalizia mpendwa, kuna vitu vibaya vibaya ambavyo sitaki vitaja ambavyo unajutia kwamba ukienda utarudi kwa Mungu itabidi umulilia kusamehe, ama umekuwa tu sawa? Hata usivitaje, sema tu ndio ama umekuwa safi tu.
Sasa kuna kitu chenye nimegundua. Ona, wakati nilipokuwa karibu na Mungu, nilikuwa yani hakuna majuto yani, nilikuwa sina majuto yoyote. So unaona? Kwa sababu it is by prayers kuna vitu vilifanyika. So unaona? Unaona? Hata unaona wakati nilipo kutoka pale kazini, wakati yule mzee aliponiambia nafsi yake imenikataa, nilirudi tena maombi, akaniita tena mara ya pili, nikatoka pale, nikapata promotion, ile mshahara yenye nilikuwa nalipwa ilikuwa ni kidogo, nikaenda kama 15K. Unaona? Si unaona? Sasa pale kwa ile kazi nilikuwa nafanya pia ikatoa mafanikio.
Sawa sawa rafiki yangu. Kwa hivyo point ya rafiki yangu, elewa maombi ni nini. Maombi. Point ndugu yangu baya, maombi. Sasa huu mwaka mzima huu na nusu unaendelea na maombi ama basi kabisa kanisa hoendi na maombi je?
Maombi pia ni susia kuomba.
Kwa hivyo kanisa hoendi, nyumbani huombi, upo.
Nilikuwa niko hapa church tu.
Na pengine ungefariki kwa hiki kipindi, ukafariki hapa, akili yake imekuandaa kukutana na Yesu.
Niko hapa tu nyumbani.
Maana Yesu anasema atakapokuja kuna makundi mawili, si ni kweli?
Ndio.
Waliofanya mema katika ufufuo wa uzima, waliofanya mabaya katika hukumu ya milele. Sasa wewe kwa huu mwaka mmoja ulikuwa umejiandaa, ukifariki unaenda sehemu gani?
Yaani kusema ule ukweli, ningefariki katikati ya miaka huu mwaka moja na nusu, singeenda peponi.
Yaani tayari ulikuwa wewe ushajikatia tikiti safi, tikiti ambayo ulikuwa unatembea nayo bila tashwishi, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, yani kila mwezi una renew.
Tikiti ya kwenda?
Hata sisi kupata
Yaani maana yake kwamba wewe umesema mwanzo huu mwaka unge kufariki hivi
Ndio. Ndio.
ni motoni. Kwa hivyo ina maana kwamba ulikuwa una renew kila siku tikiti ya kwenda motoni.
Yaani katika ile maisha nilikuwa naishi ya kutokwenda church, ya kutofanya mapenzi ya Mungu. Yaani hivyo ndivyo vitu vingenifanya mimi hata nisiende peponi.
Mpendwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Huyu anaitwa Francis Baya. Umemsikiza kwa makini. Wengi wanaomba Mungu awape kazi. Na nataka unapofuatilia sana nao kutana nao baadhi ya watu, anamwomba Mungu ampe nini? Kazi. Akishampa kazi, sijui niseme ni shetani ama roho yake, anaanza kuona Mungu yuko mbali. Hivi we mtazamaji, kama si uongo, maana Francis amekuwa free, amesema wazi kabisa, wajui wengi waliokuwa wanakwenda makanisani, wanakesha, wanaomba, wanalia. Je, wajui Mungu alipowapa kazi sasa hivi mnasalimiana kwa mikono? Nataka nikuhakikishie kwamba wana tikiti yao maalum ambayo wakifa katika hali hiyo maisha yao Mungu anayejua. Kwa kufupisha kipindi hiki, naomba nikuuze swali.
Ndio.
Hivi ndugu yangu Baya,
Ndio.
unaweza ukaniruhusu mimi na wewe tuombe ili roho yule aliye, siseme nitakupa Roho Mtakatifu, sina mamlaka hayo.
Ndio.
Yule roho uliokuwa nayo baada ya maombi mimi na wewe umuombe Mungu roho yule aliyekuwa amekupa akurudie, ama bado unajipa muda kidogo? Umeelewa? Lakini unajipa muda ama tuombe kisha uanze kumkaribisha Mungu.
Mimi nataka nianze kumkaribisha tena Mungu katika maisha yangu.
Kama tutaomba saa hii, unaona utaendelea kukaa hivyo ama utajibidisha kumtafuta Mungu ili urudi zizini kwa Mungu?
Nitajibidisha kumtafuta tu Mungu.
Kwa hivyo unaweza ukaniruhusu tuombe?
Ndio.
Kabla sijaomba nakupa angalau sekunde useme neno moja kwa mtazamaji. Neno lolote ambalo unaona Roho anakuongoza uliseme.
Okay.
Yeah.
Yaani kwa kifupi mtazamaji, ningetaka niwaambie kwamba maombi katika hii dunia sasa ni muhimu sana. Maanake maombi ndo ufunguo wa kila kitu kabisa. Maanake hata kwa kuja kwangu huku Mtwapa, ingekuwa pia si maombi nisingekuja huku. So unaona, nilimuomba tu Mungu tena na Mungu akafunga milango ya kazi. That's why niko huku. So kwa kifupi naweza niseme tudumu katika maombi.
Kazi isitufanye kumwacha nani?
Isitufanye kumwacha Mungu.
Mpendwa katika jina safi la Yesu Kristo, muda haututoshi. Sijamalizana na ndugu yangu, nitarudi tena. Nitarudi. Kwa hivyo hii sehemu yake ya kwanza ifuatilie kwa makini. Pengine nikirudi yeye atanihoji mimi. Pengine atakuwa sasa amerudi Mungu, amerudia Mungu, na ile miujiza alikuwa akipokea ashaanza kuipokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwaka mzima na nusu anakula bure chakula cha Mungu. Tena hata pengine ulikuwa unagonjeka gonjeka, ama Mungu amekuhurumia pia kuna ugonjwa wa kusumbua.
Kama nilikuwa nikugonjeka, labda mafua tu kama siku mbili yanaisha.
Kwa hivyo ambayo ni kawaida. Yaani wewe umemkata Mungu lakini anakuzuia usigonjeke. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nimekutana na rafiki yangu, ndugu yangu, na kuomba bila kukulazimisha. Roho wako alikuwa akimtembelea na kundi lake wakiomba mpaka wanao miujiza. Amekaa mbali na wewe mwaka mmoja unusu, lakini umeukirimia. Fanya miujiza katika maisha yake. Naomba umtembelee leo, wiki hii, leo Ijumaa hii ya leo, aangalie namna gani ya kwenda kanisani akuabudu na kurudia, hata kama atakuwa haende kanisani jioni, usiku, maana kanisa sio kila saa, lakini aweze kukuabudu hata nyumbani. Mfungulie baraka zake, mlinde, muhifadhi, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. Na mimi nitamchukua rafiki yangu Francis, namchukua ili tuweze kwenda kanisani pale ambapo mimi naenda. Unaonaje?
Hiyo ni sawa kabisa.
Tukutane wakati mwingine.